This is our land. It's not land of Arabs. It's not land of Europeans. It is our land. So if you are stupid enough and you go to bring that nonsense here,
Sirina kineeguya.
We teach you a lesson. Recently I was in London, and when I am in some of those fora, I can see that the foreigners are confused about Africa.
What are you saying?
They see a very rich continent with a lot of water, with a lot of good land, but poor. So they wonder, although they don't tell you, these foreigners who are here, they may not tell you, but they really think there's something wrong with you people. They may not tell you, they may be polite, but behind you can look, you can see in their eyes.
God have mercy upon us.
They are wondering, how can people be in such a rich land?
General Muhoozi mwana wa Kaguka, wacha nikurahisishie mambo. Mbona unaomba ruhusa? Ati you're waiting for a green light from your father. Abeg, come collect. Si Buda amebanja akasema Indian Ocean ni yenu. As delulu as he is. Why Peter, bro? Teremka. Si unajua njia. Harakisha, fastisha. Why are you asking for permission ni ya nini? Masaa 8 tu bwana.
Hapa siku ingine nikaongelelea nikasema Uganda sio nchi. Sasa sikia vile wameanza kuongeongea. Sasa wewe Museveni unasema unaweza teka nyara, yani Kenya uchukue, yani coast ikuwe the part of your country, na kijana yako ana support. Nyinyi mnaochezea Kenya ni kusikia mnasikia sisi Kenya ina wenyewe ama ni maneno tu mnaongea? Eh? Najua hatuwaelewi, huenda mmemeza nyoka ama mkono ujinga ingine haieleweki ya kuzaliwa. Wewe unaona kama hiyo yenu monarchy, hiyo yenu mnaongoza Uganda, mtu akigombea mnachukua mnaweka ndani. Hata watu wa kwenu niliwaambia hawapendi. Sasa hizo mkianza kuingilia Kenya mtanyuria kabisa. Leo ndo siku zenu zinaisha. Nyinyi hata muongope Wakamba, Wakamba tuko pale. Eh? Kuna kabila ingine inaitwa Tharaka. Hiyo my friend hata hakuna kuongea. Usema una take ati utake Kenya, part of Kenya ikuwe your property. Hai. My friend, nyinyi ni vipi? Nyinyi ni watoto wadogo. Niliwaambia huyu Muhoozi hana akili. Huyu Muhoozi hana akili. Ati kuna siku amesimama mbele ya watu anasema wanawake wote ambao hawana matako sijui watakamata wafungie. Nyinyi nawaambia hii akili ndio hamuna. Sasa hizo ni nini mnaongea? Mnajua Kenya vizuri nyinyi? Ama ni kuongea tu mnaongea? Hata kama muongopi vitu zingine ongopeni Wakamba. Haya, mimi nimeenda.
You Gen Z people, these are Gen Z, Gen Z, Gen Z. The Gen Z is my comrades, my supporters.
Museveni yeye ndiye aliamua kuona ana vyombo vya vita sasa hivi anaweza itishia nchi yoyote ya East Africa. Lakini kile ambacho tunaongojea kwa hamu na gamu kabisa ni kuona serikali ya Kenya itamjibu Yoweri Kaguta Museveni ama watanyamazia na kusema haya yalikuwa maneno yake. Kumbuka haya maneno yanatishia usalama wa nchi, na maneno kama haya huenda yakaleta shida siku moja, kwa sababu watamuona Mkenya kama mnyonge, na huenda Uganda ika-attack Kenya vyovyote vile, kwa sababu watakuwa najua ni nchi ya wanyonge.
Naona huyu mzee anataka kukufa kwa mkono yetu. Museveni, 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 nimekuita mara ngapi? Museveni, are you getting me? Mzee Museveni, wachana na Kenya vile matako zimeachana. Ndugu yangu, wacha, utakufa kwa mkono yetu.
Wa Kenya sisi tunatamani tu kifo, kifo. Na hiyo vita unatamani hiyo. Wacha mambo ya useme siku moja hati mambo ya Indian Ocean. Jua wewe hauna Kenya Navy. Sisi tuko na kila kitu. Na ukiacha wanajeshi hapo, Kenya peke yake kila mtu ni mwanajeshi kivyake. Bas fanya hivi. Watu wapatane huko boda Sunday. Kama wewe ni mwanaume toa tarehe, sisi tuko ready. Sisi tumejua tu tukianza vita na wewe hakuna mambo ya siasa. Ikwi mtu wa two term atakupiga, mtu wa one term atakupiga. Sasa wewe mwenyewe kufa tu pole pole mzee. Mzee kufa pole pole. Ule watu umeua ndio wanakusumbua. Kufa tu pole pole. Just leave us alone. Just leave Kenya alone. Let us proceed with our life. Just leave Kenya alone. Kama unataka mambo mingi, wewe panga, toa date. Toa date. Na kitu jue hiyo kitu unasema wale wako Uganda, wale wanauza kahawa hapa. Wale wa Uganda wanapiga jua kali hapa. Wewe umejua kwanza juzi uliweka wetu wetu ndani. Bado tujasahau. Alafu unakuja na mambo zingine za kujinga ujinga. Wachana na sisi vile matako zako zimeachana. Museveni, achana na sisi vile matako zako zimeachana. Mzee kufa pole pole. Kwanza ile kifo ilikuwa na Raila Amolo Odinga, wewe ndio ungekufa. Wewe ndio ungekufa kabisa. Matako wewe ni mtu umbwa kabisa. Angalia vile anakaa. Kufa, rest in peace Museveni, rest in peace. Museveni, rest in peace.
I am the president of Uganda. If you want to check my
Jesus!
Museveni, ati umesema nini? Hebu rudia chenye umesema. Ati unaomba vita na Kenya. Wewe umetuelewa ama? Ndio wakati mwingine unaona Kenya tunakwanga na age limit ama tunakwanga na terms ya uongozi. Nataka nikuambie ati umesema nini? Hebu rudia tena. Ati utatoa vita juu unataka kwa access Indian Ocean. Jaribu mzae. Ati mnataka toa vita na nani? Vinyakare kama nyinyi. Kwani kama ulichukua mkingo, hata hiyo kuchukua hiyo mkingo, by the way, hata hiyo mkingo kwani kunasaidia nini? Kwani sisi ndio tulijamulia kuwa na Indian Ocean ama kuwa access na Indian Ocean? Kama hamuna, kama nyinyi mko mlocked, uliza wakoloni wako ama ulize Mungu yenu. Hata kama Museveni, hata kama unaona sisi kama Wakenya tuko na tofauti yetu hapa nchini. Unafikiria sisi tunadharauliana? Tofauti ya Wakenya ni tofauti ya uongozi na demokrasia. Na usichukue advantage ya kwamba ati tunamuita rais wetu tu Kasongo, tunaita nani Zakayo. Unafikiria hatumpendi? Jaribu. Jaribu. That is a litmus test. Ama unafikiria utachukua advantage ati kwa sababu tunampigia rais wetu kelele ati utakuja kuchukua bahari yetu ya Hindi, ati Indian Ocean, ati utatoa vita. Utoe vita na nani? Utoe vita na nani? Kwanza wewe nyinyi, kwanza nyinyi tunasa hauwezi kutupananisha na nyinyi. Unasikia? Hata ni hata Tanzania, kwa sababu wanaweza kuwa na demokrasia kiasi fulani. Hata ngawaje hata wao bado wako chini, hata angalau. Nataka nikwambie Museveni, na mimi naongea kwa niaba ya Wakenya wengi na mafikira ya Wakenya wengi ni kama yangu. Jaribu, mtatembea na mguu mkipiga makoti.
Hatutakuwa maneno mingi, tutakuachia watu kama Nuru Okanga, tunawaachia watu kama na wengine akina Mushwan. Sisi sio kama mnaweza tishwa na akina Bobi Wine. And mnaweza tishwa na Kizza Besigye. Kama tunaweza kuwa na access mpaka huko kwenu na activist wetu wa huko hapa nchini Kenya, ati mnataka mtoe vita? Hebu jaribu. Hebu jaribu. Heri tafadhali uwe unaota na kuongea, lakini usijaribu hata inchi moja huko Malaba.
Basi mnaona huyu kijana Ruto huyu mwanakuanga nyuma ya mkono huyu anaitwa ADC Fabian. Ruto alisema yeye mali anaenda na mali atalala na mali ataamkia na mali atatokea, huyu ADC Fabian ndiye anajua. Sasa kitu kimfanyikia, huyu ndiye anaulizwa na hao wengine hapo hapo karibia karibia yake. Sasa alafu kuna kitu ameita hapo, mimi nitamalizia yangu baadaye. Hebu sikiza.
Huyu mtu yangu ya mkono ADC wangu huyu Fabian ndio ADC wangu, ndio huyu ndio anajua 24 hours, anajua mahali mimi niko. Anajua ameingia kwa hii nyumba, ameenda hapo, ameenda pale, amelala hapa, ndio? Kwa hivyo mambo yangu ya usalama ikienda kombo, watu ya hapa ndio wataulizwa. Kwa sababu mmoja ni huyu mtu yangu ya mkono.
We guys, si muona hata ukiita mtu kijana mkono si shida. Sasa karibu naomoka, nikikuandika kazi, nikikuita kijana yangu ya mkono, ukijaribu kukunja sura na nakufuta kazi.
Hakuna.
Sasa wacha Tanzania itulie kidogo, wacha tukimbie hapo Uganda kidogo, lakini hapo Tanzania hapo pale tumeachia post, tutarudi tuendelezee hapo hivyo. Lakini sahii sisi wa Kenya wacha tukimbie, tumechokozwa kidogo, ni kuna vile wamechokoza nyuki kidogo, so tumekimbia hivi Uganda kidogo, lakini hapo pale tumeachia hapo tutarudi tuendelee hapo Matanzanians, so msijali, tunarudi. Wacha tukimbie kwanza kidogo hapa Uganda, wanatusumbua Uganda, tunasikia wametupa mawe hapa Kenya, so mtulie kiasi, alafu tunarudi, tuna back, tukibaki tuna back no bias, unajua. Lakini wacha tumalizane kwanza na uka Banange, wacha tumalizane na Banange Banana Land, alafu tujue ni aje tuta come back, sawa? Sasa hii hata ni Kenya tulikuwa tunangojea, tulikuwa tunashangaa tumetulia aje, tulikuwa tumetulia hata sana bado. Sasa hii wametusha, sasa Uganda inatuliza nini? Hata tujamalizana na Tanzania, Uganda ndio hiyo ishaingia. Mimi napita tu zangu nikiscroll scroll tu kwa hivyo mitandaoni tu napata mambo za maajabu ajabu.